Kwa hiyo uko tayari usigombane naye, si ndio? Unataka uliwe. Mkeo aliwe? Nakwambiaje, ukichekea vitu bora hayo maradhi muambukizane. Yaani mle mkewe kama naye atakulia mke wako. Wewe umesahau. Kwani shemeji yako mimi nilimfukuza kwa ajili ya nini? Si mambo kama haya. Alinibebea shoga yangu na mimi nikapita na rafiki yake. Wewe acha uzembe.
Basi sawa sister, mimi nimekuelewa.
Ngoja nimpigie huyu boda kama vipi uende ukanunue hivyo vitu hayo mahitaji.
Basi bwana, sikiliza, mimi naenda kamata boda nje.
Hakuna kulaza damu. Huyu hapatikani. Okota hapo, fanya haraka, hebu changamka wewe. Mama yetu mwenyewe unajua alikuwa anapiga watu vichwa, hebu changamka.
Nimekuelewa basi.
Kijana unaacha kuchangamka wewe, mtu rafiki yako anakutikisa.
Wewe bwana.
Mtu unamjua mtu tangu zamani. Changamka.
Kumbe msaliti, oh, rafiki.
Ah, niambie shoga yangu.
Yaani ndugu yangu ninavyokuambia hivi. Yaani na shemeji yangu huyo.
Mm?
Unajua hapoi.
We.
Kila siku nyumbani. Ile juzi tu aliniletea kuku hawa wawili.
We.
Isitoshe, hajaishia hapo hapo. Kaniletea tena mapapai.
Usiniambie.
Nilivyomwambia mume wangu sasa, alimind, unajua alimind?
Sasa shoga yangu unafanyaje?
Hapo sasa ndio nimekuita wewe uje unishauri. Nifanyaje shoga yangu?
Sasa sikia. Huyo shemeji yako ni shemeji.
Yaani wewe nikuachie shemeji yangu.
Sio nikwambie kitu kimoja. Mimi nakusaidia tu nakusave. Mimi nachotaka uniunganishie. Nimalizane naye mwenyewe.
Wewe na haupoi. Hadi na huyo tena unamtaka.
Nipo hivyo wakati tunawasha shoga yangu.
Hatari. Sawa, usijali.
Sawa. Niambie una lingine zaidi ya hili nitie?
Sina lingine, ndio hilo tu nililokuitia hapa nyumbani.
Sasa mimi naenda.
Haya, poa.
Hii ni Nkalia Nyonga. Leo nimekuita hapa nina mazungumzo machache. Lengo kubwa tulikuwa tunaishi katika maisha ambayo sio ya upendo, maisha ambayo kila mtu akiyaona anaona haya sio maisha mazuri, sio tunavyoishi hapa. Sasa nimeona haya yote haya tuyaache, kipenzi changu, nataka tuishi upya.
Maneno yanatoka mdomoni kwako au?
Ni kweli kabisa.
Wewe kabisa.
Unajua nini? Kuna vitu fulani hivi navikosa kwako, vinanipa shida sana katika nafsi yangu. Sasa nataka uwe huru na mimi huru, tuweke upendo wa dhati. Hata watu wakitutazama wanaona sasa hawa kweli wamebadilika na wanapendana.
Nakujua vizuri tu, wala sio mgeni na mimi.
Yaani nimeamua kubadilika mazima.
Hata ungekuwa ungeelewa kiurahisi tu.
Kikubwa kuamini tu. Ngoja siku ya leo, alafu nitakuonyesha jinsi gani ninavyokupenda malaika wangu. Nakupenda sana, ndio maana sitaki tena kurudia uchafu nilikuwa nikifanya. Unajua nilikuwa nakunyanyasa pasi na sababu yoyote. Maana nimekuambia sasa hivi yule uliokuwa unamjua mwanzo yule siye tena. Sasa hivi nimekuwa mpya kwako, tena utafurahi.
Na ulivyokuwa mpole sasa katika kuongea. Kuna jambo umelipanga.
Nakupenda sana, nakupenda sana mke wangu. Amini hichi ninachokiongea hapa.
Hebu tuone, labda kweli utakuwa umebadilika.
Sasa basi nenda kanipigie kile kitu ambacho mimi nakipendaga, wewe mwenyewe unajua.
Basi sawa, mimi niko jikoni.
Sasa bwana wife, na wazo nimelipata.
Kitu gani hicho?
Nimeona hii michezo ambayo inaendelea kuleteana zawadi, Kuku, mara mapapai, mimi nishachoka bwana. Nimeona tu bora na mimi naenda kununua vitu nampelekea kule kule.
Hivi mume wangu jamani, mbona unataka kuchekesha hivi? Sasa na wewe ukanunua vitu mpekee mke wake ndio nini?
Sasa yeye anavyoleta kwako inakuwaje?
Sasa mimi nitachukiaje? Akati shemeji yangu kaniletea zawadi. Napokea.
Sasa basi na mimi nataka niwafurahishe. Sasa hivi ni 50-50. Mimi napitia sokoni, nanunua ninachokitaka napeleka kwa mkeo.
Basi sawa, wewe utakachoamua tu ni wewe. Maana mimi hapo sina jinsi sasa.
Yaani mimi mtoto wa mjini, usinichukulie tu hivyo unavyoniona mpole na kaa kimya na nini kana. Michezo inayoendelea hapa mimi nishaijua kila kitu.
Basi sawa, mimi niko ndani hapa.
Hana shida.
Kaka mambo.
Mambo nini wewe binti, unautaka ni?
Jamani, mtu nakusalimia tena kwa mambo mengi.
Wewe unijui na mimi sikujui. Unaona pilika pilika zako ni kaka mambo. Kama unaotaka sema.
Jamani, hivi kaka mambo mengi asicho? Mimi nimekusalimia tuone kuna ubaya.
Acha maneno mengi. Unasemaje?
Mimi nilikuwa na shida na namba yako.
Unautaka kweli nini? Maana sikuelewi.
Hapana, unavyoniita tofauti. Kwa sijamaanisha hivi.
Ila nini nikwambie dada, usiogope. Mimi ni kidume cha mbegu, sina shida. Wewe kama unataka niambie tu, masuala namba namba nini hayo, achane nayo. Nitakuelekeza wapi naishi.
Kupata nini? Wewe nipe namba yako. Sina tena namba na wewe.
Okay, sio mbaya. Sio nataka namba zangu? Au mimi unanipa namba zako? Changamka basi.
Kaka taratibu jamani. Mbona uko mkali kiasi hicho?
Andika namba wewe, sitaki mambo mengi hapa.
Usema nyumba umegeuza.
Namba yako kweli?
Jamani, ina maana mimi ndo namba gari. Piga uone kama kwangu sio kwangu.
Maana yake amchelewi nyinyi. Napiga maana napokea Bentedi. Masuala yao nakuwa mimi siyataki. Napiga basi unapokea mwenyewe, tunaelewana, mambo yanakwenda sawa.
Poa.
Lakini Amanda, imeagizwa na Beni, yani kajimaliza kabisa kwa ajili yako. Mtoto watu halali, asikii na wala haelewi jinsi anavyokupenda.
Kwa hiyo Beni ndio amekutuma wewe kujiongea hayo maneno, si ndio? Hajui kama mimi nimeolewa?
Wewe sikiliza, unakosa bahati. Mwanamke wa mtu, mwanamke wa mtu kitu gani? Mke wa mtu ndo nini?
Kaka, ogopa, mke wa mtu ni sumu, sawa eh?
Maziwa hayapo tu, anaweza akapona. Nisikilize nikwambie, umeelewa? Hii ni bahati ambayo kila mwanadamu hapaswi kuwa na wanawake wawili wawili au wanaume wawili wawili. Asaje mume wako akija kukuacha?
Unaweza ukaolewa wewe na wanaume hao wawili, sio mimi hapa, sawa? Mimi mume wangu tu ananitosha. Upo? Kama unaitaka hiyo bahati, mwambie huyo Beni akuoe mwenyewe. Kwanza ukome na umwambie mwenzio huyo akome kabisa. Kwanza unanichelewesha tu.
Subiri, unasikiliza, nisikilize basi vizuri kwa umakini.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji.
Safi vipi?
Safi kwema.
Na siku.
Salama.
Fresh. Sasa bwana shemeji. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana hapa. Maana huu mguu ulikuwa kwako. Nilikuwa nakuja kwenu.
Niambie.
Mumeo analeta zawadi kwa mke wangu.
Changamoto. Yaani sijaelewa. Yaani zawadi vipi yani?
Mara leo sijui kaleta kuku. Msikati kata mapapai. Sasa nilikuwa nataka, maana lengo langu lilikuwa na mimi nilete zawadi, lakini mwisho wa siku mimi, yani sisi kama familia tutatengeneza nini, kwa sababu sina marafiki kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimeona tu bora nikwambie shemeji uongee na mumeo.
Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa, nitaongea naye.
Kwa sababu michezo anayocheza mimi mwenyewe naiweza bwana. Mwenyewe mtoto wa mjini vile vile. Na sio kwamba shemeji hujanona, ila tu tunajikaza na nini.
Basi Hata Acha mambo yako bana, mimi nitamfikishia, haina shida.
Ndio hivyo bwana, ongea na mumeo bwana.
Basi sawa.
Haya bwana, shemeji yangu.
Salimie mwenzangu.
Haina shida.
Haya.
Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Hey, hey, hey.
Vipi ndugu yangu?
Basi, karibu.
Asante. Ah, vipi shemeji, nimemkuta?
Karibu.
Asante bwana.
Vipi, tupokee?
Ah, mfuko ukuhusu mwanangu.
Sikiliza ngwambie Beni. Yaani michezo unayoicheza ni sawa sawa unacheza kombolela alafu unajificha kwenye mpapai.
Acha kusikiliza maneno ya watu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Alafu jua katika maisha yetu tumejiana kampani sana.
Taarifa zako zote ninazo. Ushaleta kuku, ushaleta mapapai na hata huu mzigo ulikuwa unauleta hapa. Hakikisha ulichokianzisha unaweza kukimaliza.
Kazi zetu tunazijua, za kupiga piga vita vile nini, au sio bwana? Siku nyingine wewe unakosa, mimi nakupa kampani. Siku nyingine mimi nakosa, nipa kampani. Kwa hiyo sisi watu wa kupigana kampani.
Yaani wewe una tamaa hata kazini. Mara kibao wewe ndio unachukua hela nyingi kuliko mimi. Ukifanya madili unaongeza hela kwako, kwangu unanipa hela ndogo. Na yote natambua, ila nakausha. Nakwambia vipi? Mali ya mtu sinaliwa. Endelea.
Sikia ndugu yangu, acha ujinga. Mimi na wewe hatuwezi tukasalitiana. Na hata kama umesikia au ni wanafiki tu watakuharibia maisha yetu mimi na wewe. Ila nilipita tu mara moja unaondoka.
Endelea.
Ah? Wewe umekasirika ndugu yangu. Huo utoto huo.
Mzee, utauponza.
Kumbe, kumbe we mnafiki, kumbe, kumbe, kumbe we msaliti. Oh, rafiki,